Jamani, jamani.
Wewe, mbona unacheka hivyo rafiki yangu? Shoga yangu, niambie basi jamani siri ya urembo. Yaani unacheka hadi jino la mwisho linaonekana. Niambie basi na mimi jamani niweze kufurahia maupendo. Shoga yangu, yaani una furaha sana jamani. Hebu nitonye na mimi jamani niweze kufahamu.
Nafurahia kwa sababu ya kitu kimoja tu. Hivi unajua ule msemo unaosema ombea adui yako aweze kuishi miaka mingi ili aweze kuona mafanikio yako. Sasa leo huo msemo nimejionea live. Yaani leo nimeona maajabu ya huo msemo. Yaani leo kwa kweli nimesikia kitu kikubwa sana. Kimenifurahisha nafsi yangu. Ama kweli Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu bana, mwache tu aite Mungu. Hamna kumfananisha naye.
Sema bado unaongea mafumbo jamani. Mara mwacheni Mungu aitwe Mungu, mara ombea adui yako aweze kuishi miaka mingi ili aweze kuona mafanikio yako. Jamani, mbona mimi sielewi? Naomba basi ufunguke, funguka jamani. Yaani unanichelewesha tu jamani mimi kufahamu huo ubuyu. Hebu niambie rafiki yangu jamani, niambie.
Unajua kuna watu wana wivu, wana wivu wa kipumbavu, wivu wa hasara na wivu wa faida. Lakini yule mke mwenzangu yule, akili zake anazijua yeye tu. Ngoja nikupe mkanda mzima. Hajalikoroga, sasa yuko analinywa. Yaani, unamkumbuka yule Tereza, yule mfanyakazi wa pale ofisini mpya yule. Tereza si unamkumbuka? Eti alihofia, alikuwa anahisi tu anaweza akawa anatoka na mzee Rabani. Hajatafuta majambazi, wamkamate ule binti, wakamkamata, wakawa wanamtesa na kuambia yule binti alikuwa amepotea. Babaka akaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Akaenda kutoa kituo cha polisi taarifa, wakatumia mbinu kwamba watangaze donge nono, atakayempata atapewa milioni 19. Wale majambazi waliomkamata hawajaenda kutoa taarifa eti kwamba eti wamemuona sehemu sijui ni nini, wakaanza kuwadanganya sasa mapolisi. Wanafikiri wenyewe ni wajinga. Eti wao, mimi nimemuona huyo msichana ametekwa sehemu fulani. Huyo ni jambazi sasa anawaelezea maaskari. Ametekwa yuko sehemu fulani. Kumbe ule ulikuwa ni mtego wenyewe walikuwa hawajui. Na bosi wao unajua ni nani wa hao majambazi? Ni mke mwenzangu Mele. Wivu wake wa kipumbavu na wa kijinga una faida. Leo umemponza. Kumbe alikuwa amewaambia wamkamate baadaye wamuue. Sasa kakamatwa sehemu ya tukio. Alikuwa ameenda sasa kuamrisha leo wammalize mdada wa watu. Jamani yule dada kumbe ana roho mbaya hivyo huyo mke mwenzangu. Jamani.
Maskini, maskini. Sasa wivu gani wa kutaka kuua mtu? Tu unataka kauawe kwa majambazi. Kisa wivu jamani, kisa mwanaume. Yaani Mele, sijui atumie akili. Hivi hawezi kufikiria, anese ni mwanamke wa kwanza kwa mzee Rabani. Mbona yeye mzee Rabani mbona alimtoa kwako? Basi kumbe ungekuwa umeshamuua sasa. Kama ni hivyo, jamani shoga yangu sio wivu. Hiyo ni roho mbaya, roho mbaya ambayo haina mfano. Aise jamani. Yaani ukimwangalia jamani Mele hata hafanani. Kumbe mtu jamani unaweza kumuona hivi vitu lakini aliyoyatunza moyoni mwake, ni makubwa. Sasa hebu ona, anaenda kufia jela, kuozea jela, kisa upumbavu tu wa kijinga. Yaani ana wivu, sijui wivu gani huo. Ni roho mbaya tu, hata sio wivu. Sasa ona matokeo yake sasa. Anaenda kunyea debe.
Nasikitika kukuambia kwamba mhusika wa tukio hili ni mke wako Mele. Mele ndo anahusika kwa tukio hili, kisa wivu wa mapenzi. Samahani sana mzee Rabani, nakuonea huruma sana. Najua kiasi gani utapokea maumivu haya, lakini yafaa ujikaze, kwa sababu ndio hali ya dunia yetu ilivyo. Ndo shida kwa mabinti wadogo ambao bado damu zao zinachemka. Kwa kweli wivu wa mapenzi umepitiliza hadi akaamua kufanya kitendo cha kinyama kama hiki. Najua vipi unavyojisikia, ila pole sana, pole sana. Mimi pia naumia. Pole sana mzee wangu.
Pole sana, japo umetoa ushirikiano mkubwa sana na kuweza kufanikisha kumnasa huyu.
Toba, toba, toba. Ee Mwenyezi Mungu. Nashindwa hata nianzie wapi. Najisikia aibu sana. Ee Mungu, nipe nguvu ya kuweza kustahimili jambo hili. Kwa umri wangu na umbo la mwili wangu siwezi kuyabeba haya.
Jamani, nimepoteza vitu vyote kwa wakati mmoja. Nimempoteza mzee Rabani, nimepoteza kazi yangu, nimepoteza uaminifu wangu, sio kwa wazazi wangu, sio kwa ndugu zangu. Nimepoteza kila kitu nilicho nacho, kisa wivu uliopitiliza. Sijui niite wivu wa nini huo jamani, yaani hata sijui niuiteje. Ona jamani, nilitumia pesa nyingi sana kuwalipa wale mabanditi ili waweze kumkamata Tereza, lakini ona leo yote amenigeukia mimi. Ama kweli mwisho wa ubaya ni aibu. Ona sasa kilichonipata mimi. Kwa nini lakini sikufikiria? Kwa nini sikufikiria? Nikijulikana itakuwaje? Ona leo jamani, kifungo kinanihusu, hata sijui itakuwaje.
Nasema nenda, tena nenda kabisa, sitaki kukuona hapa. Neyo jaga gete. Yaani jaga natohayaga kukubona aha na aha. Yaani sitaki kuiona sura yako. Naomba uondoke kabisa hapa, sitaki kukuona.
Dada, dada, nionee huruma dada. Sasa unanifukuza mimi niende wapi? Niende wapi dada yangu? Dada nisatagwe dada. Naje hale dada. Dada, dada wewe ni ndugu yangu. Tena ni damu moja dada. Mimi na wewe ni damu moja. Kumbuka hilo dada.
Undugu? Undugu gani huo? Ungekuwa unajua mimi ni ndugu yako, ungenifanyia yote hayo? Ungetaka kuniachanisha mimi na Shumile wangu? Kwanza mme wangu umemchafua. Ni wangapi kwanza wanaishi wakiwa yatima, wamezaliwa kwa yatima, lakini wanaishi wana furaha na maisha yanaendelea. Leo itakuwa wewe. Yaani wewe mdogo wangu ukiondoka hata siwazi. Kwanza nitasahau hata kama nina mdogo wangu, nikwambie tu kwa ulionifanyia nimetosha. Nimetosha kabisa. Yaani huu mzigo nataka uondoke. Tena fanya haraka uondoke kabisa. Yaani sina hamu na wewe. Mbona wazazi wangu kila siku naongeaga nao, nikipata kahela nawarushia, hawajawahi kunitaka kunigombanisha mimi na mme wangu. Yaani leo umemchafua mme wangu, anaonekana ni mtu ambaye ana tabia mbaya. Lakini Mungu saidia, yote amekurudia wewe. Huku unataka mimi nianze kumchukia mme wangu ili upate faida gani? Kama leo umenifanyia mimi ndugu yako, je, angekuwa ni mtu baki? Na kuuliza, angekuwa ni mtu baki je? Yaani wewe ni mtu mwenye roho mbaya sana mdogo wangu. Yaani hata kama kuna mfano mtu kama wewe, inatakiwa atupie baharini afie huko, hata watu wasifahamu mwili wake ulipo. Yaani sina hamu na wewe, na kuomba uondoke, tena usinichafue. Sihitaji kukuona, ondoka sasa hivi.
Kwa hiyo mimi leo naenda kulala wapi sasa? Ona sasa hivi natanga tanga na njia, hata sijui naelekea wapi. Yaani ni mji lenyewe hili, mimi ni mgeni, sijui naenda kulala wapi jamani. Yaani dada, dada umenifukuza mimi, naenda kulala wapi mimi dada? Yaani kweli unataka nirudi kijijini kwenye hizo kunguni, kwenye vipolo kweli dada? Asubuhi asubuhi tu kwenda shambani, nilikuwa nimeshazoea hapa mjini. Yaani dada, una roho mbaya kama lisura lako, una roho mbaya sana dada.
Nitakuchukia maisha yangu yote. Yaani dada, siwezi kukusamehe. E Mungu, naomba unisamehe mimi. Mungu, kwani mimi nimekosa nini?